Yeah, ladies and gentlemen, ite Mr. Official Lorenzo Mnyama OG. Ya kwenye vioo vya EPA TV eneza popote hemani. So mwamba tuko naye hapa, tunakwenda kupiga naye story. Atajitambulisha kwa majina na mengine yanafuata. Habari za saizi kaka?
Fresh kabisa, misha vipi mwanangu?
Kwema, unaitwa nani labda ndugu jamaa ambao hawaja kufahamu waweze kukufahamu?
Ya mimi naitwa ALLY BBC. Ndio jina ambalo limetrend sana. Wengine wanafahamu kwa kupitia kwa jina la Ali Bodaboda. Unaona ya wengine wananiita ABA Simba. Kwa hiyo nenda hivyo ya.
Labda endapo pale wanakuwa wanakuita jina la ABA Simba, labda wewe unajisikiaje na labda unakuwa uko kwenye hali gani?
Unyama ni furaha sana. Si unajua maarufu, mtu ukiwa maarufu lazima ujisikie raha sana nini. Ya, yani ukipita ABA Simba. Vitu kama na hivyo najisikia raha sana nikipita watu wakinipa hai nini fresh yani.
Labda mara yako ya kwanza kuona brand kwako inakuwa ulijisikiaje na labda ulionaje na ulifikiriaje kabisa ukaona nilipotoka nilikuwa sijapata jina kama hili, lakini mpaka sasa nimekuwa na jina hata kambini ukimwongelea Ali kila mtu ananifahamu. Labda ulijisikiaje labda?
Mimi nilijisikia fresh ni kwa kuwa kwanza ni nia ambayo nilikuwa nayo. Ya na ukiwa tuseme ukiwa na kipaji na ukiwepo na vitu labda unataka jamii ifahamu, ijue, fanya kisio kitu kibaya, labda kisio kitu cha wizi na nini, wewe fanya tu. Labda unaona cha kitu cha kufurahisha, cha kuchekesha, cha kuleta tu kwenye furaha tu kwenye maisha ya jamii haya. Fanya tu, haina noma hapo. Unaweza ukafanya tu fresh tu, watu wakakuchukulia poa. Kuna wengine wanaponda, kuna wengine wanasupport, kuna wengine wanaona kawaida, kuna wengine wanashangaa. Kwa hiyo vitu kama na hivyo mwanangu.
Na labda watu wakichukulia Ali kama Ali, wewe ni bodaboda na ni mojawapo wa mabodaboda ambao wanakuwa tayari wana experience ya kutumia vyuma vya moto na tayari ni mkongwe. Na labda hawa mabodaboda wenzako ambao wanaanzaanza na sasa hivi mahajali yamekuwa mengi sana, labda yanatokana na nini?
Cha kwanza vyombo vya moto vinaomba control. Na ndio maana kuna rena na kuna mtu ambaye ashafahamu sana. Kuna vitu viwili. Rena ni yule ambaye hajua. Kwa mfano unajifunza leo, kesho unaingia barabarani. Sawa, haujaona ile experience. Yeah. Kwa hiyo ile pale inatokea. Kwa hiyo na kingine kinachosababisha ajali zitokee ni ile kuwepo na vilevi kwenye mambo ya moto. Yaani ukiwepo mlevi na spidi ni vitu huwa viendani kabisa, ni kwenye masuala yetu ya barabarani. Unaona, ya unapokunywa pombe tulia. Na unapokuwa na labda una sehemu labda ya kwenda spidi, labda hiyo sehemu ambapo hakuna watu, sawa, labda maeneo ya porini huko, barabara zingine, yani tofauti na mazingira yetu ya kambi, kwa sababu ukienda spidi mna watu wengi wanakatiza, kuna watoto, yani mna msongamano wa watu. Kwa hiyo inakuwa ina bana zaidi sana. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu kuwa tunawashauri kila siku, lakini hawataki kuelewa. Kwa hiyo tunashindwa namna gani vipi ya kufanya.